CCM tunakwenda kushinda kwa asilimia 99. Sasa ukitaka uachwe na mafanikio haya, baki huko. La kama unataka uwe sehemu na ushangilie vizuri, njoo CCM. Na mimi nawahakikishia mara hii kwamba idara yangu ambayo yenye jukumu la hamasa, ina jukumu la ideology and publicity, hakuna mwana CCM atakayebaki kwenda kupiga kura. Nitahakikisha na timu zangu kushirikiana na wenzangu, kila mwana CCM aenda kupiga kura, na nyinyi matokeo mtakuja kuyaona. Tutashinda, na wasiwasi tu kwamba hata hiyo asilimia inawafanya wawemo kwenye GNU kama itatimia, maana sidhani kama watapata, kwa sababu wananchi wanayaona Dr. Mwinyi anayoyafanya. CCM iko vizuri, na ndio maana makundi kwa makundi wanaiunga mkono CCM, na sisi hatuko pale kwa ajili ya matusi wala nini. Tunawafahamisha na kuwaonesha wananchi tumefanya hichi, na mimi nimekupeni hesabu, mimi ndo mwenezi wa nchi hii kwamba nina matawi mangapi? 454. Wewe fanya 1000 tu tayari nina mtaji wa kura zaidi ya 400,000. Na waandikishaji mara nyingi uchaguzi tunapiga wapiga kura na kwa kama 500,000 haizidi hapo, 550,000. Sasa mimi nina nusu na robo ya kura zote. Hao ni wanachama, bali wapenzi na mashabiki wa CCM. Usikae mbali, wasia wangu, njoo, bado gari la CCM la nafasi. Ukichelewa shauri yako. Usije kuona unashangilia kipembeni pembeni, njoo jita nafasi, kwa sababu sijaona chama chochote cha upinzani Tanzania hii kinaweza kuiondoa madarakani CCM. Bado sana, na itachukua miaka mingi mingi sana, ukizingatia pia tuna wagombea ama tuna candidate bora Dr. Samia na Dr. Mwinyi. Huwezi kumpata candidate kama Dr. Mwinyi na Dr. Samia kutoka kwenye vyama vingine. Mfano nikwambie tu, Dr. Mwinyi amekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 15, amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu zaidi ya miaka 20 na Mama Samia. Wao juzi tu anadandia gari, juzi anapoa hata miaka 3 hajafika kwenye hicho chama chenyewe, hata miaka 3 hajafika kwenye level ya uongozi wa chama hicho. Unaweza kumshindana na mtu ambaye yuko kwenye system ya CCM miaka tena kiongozi mjumbe wa kamati kuu miaka 15, mjumbe wa halmashauri kuu taifa miaka 20, amekuwa waziri wa sekta nyeti kabisa. Wewe umetoka kwenye mwanasheria mkuu, sijui wapi, je, hata level hata hujui cabinet inaendeshwa vipi serikali, umekuja kujifunza hapa ukashindana na mtu kama huyo. Hem, tazameni level yake, mtazame Mama Samia alipotokea. Amehudumu serikali zote mbili, tena kiongozi mwandamizi kabisa. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu miaka 20, amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 20 na Dr. Mwinyi hivyo hivyo. Utalinganisha nao.